Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi 3. Another time, karibu kwenye Sports Info. Naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na JSM Real Estate, hao ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya klabu ambayo kwa sasa kutoka hapa Tanzania, East Africa, inafanya vizuri kwenye michezo ya ndani lakini pia michezo ya kimataifa. Tukiangalia kwenye michezo ya ndani mpaka sasa kwenye NBC Premier League wana pointi 9 wakiwa na mabao 11, ambapo wamevuna hizo pointi mchezo wa NBC dhidi ya KMC, mchezo wa NBC dhidi ya JKT na mchezo wa mwisho wamecheza juzi dhidi ya Namungo ambapo mabao 11 wameweza kuyavuna. Mchezo wa kwanza bao 5, mchezo wa pili goli 5 na mchezo wa tatu wamevuna goli 1. Lakini pia kwenye michezo ya kimataifa tangu hatua ya awali wamecheza na Asas Djibouti, wamevuna jumla ya mabao 7. Mchezo wa kwanza ukiwa mabao 2, mchezo wa marudiano ikiwa bao 1 kwa mabao 5 ambayo wameyapata Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwenye mechi inayofuata ilikuwa na El Merrikh kutoka pale Kigali Pele Stadium na walivuna mabao 2-0. Sasa Dar es Salaam Young Africans baada ya mchezo wa juzi na Namungo kupata bao 1-0, mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana na kumalizika kuvuna alama 3 na pointi 1, mbio zao zote wamezihamishia kwenye klabu bingwa Afrika ambapo mchezo wa marudiano dhidi ya Wasudan El Merrikh utachezwa hapa Tanzania kwenye dimba la Azam Complex pale Chamazi. Sasa tunafahamu Yanga imekuwa ikifanya vizuri ikichagizwa pamoja na bajeti ambazo wanaweka kwa ajili ya posho ya wachezaji. Na taarifa kutoka Mwanaspoti hapa nimeisoma za ndani kabisa zinatolewa ni kwamba Yanga inafahamika juzi ilikuwa uwanjani kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo, lakini vichwani kwao wanajua kwamba wamebakiza dakika 90 tu za kuchukua mzigo wa shilingi milioni 100 kutoka kwa matajiri wao. Iko hivi, wanasema kwamba Yanga ilipomalizana na Namungo tu akili zao haraka zimeanza kuwapigia hesabu wapinzani wao El Merrikh ya Sudani katika mchezo utakaoamua nani anakwenda makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga ndiyo iliyotangulia mguu mmoja makundi baada ya ushindi mzuri wa mabao 2-0 waliopata jijini Kigali, Rwanda, ambako wa Sudani ndiko ambapo walipoweka mechi zao za nyumbani zipigwe huko pale Kigali Pele Stadium, uwanja ambao una historia kubwa sana. Ushindi huo ni kama tayari mastaa wa Yanga wameshachukua nusu ya fedha ambazo walioahidiwa na matajiri wa klabu hiyo, na kwamba wakimng'oa El Merrikh watakabidhiwa fasta kiasi hiko cha shilingi milioni 100 za Kitanzania. Mbali na ahadi hiyo, mastaa wa Yanga wanatambua kwamba bonasi hiyo itaongezeka zaidi katika mechi za hatua ya makundi ambapo watakuwa na mgawanyo tofauti wa mechi za nyumbani na zile ambazo za ugenini zitakazochezwa. Mmoja ya vigogo wa Yanga ameliambia Mwanaspoti, taarifa ambayo nimeinukuu Mwanaspoti, anasema kwamba wameongeza dau kwenye hatua hiyo kwa lengo la kuhakikisha timu hiyo inafika mbali zaidi kwenye michuano ya CAF ambayo wana miaka 25 hawajawahi kutinga tena makundi tangu ambapo walipofanya hivyo mwaka 1998 na kumaliza mkiani katika kundi walilopangiwa. Kigogo huyo anasema kwamba msimu uliopita wakati Yanga ikicheza kombe la shirikisho Afrika na kufikia hadi fainali, uongozi wa klabu hiyo ilifichua kwamba kikosi chao kilitumia zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kuwalipa bonus pekee walizochezea ushindi hadi ile ya mwisho ugenini dhidi ya USM Alger na kulikosa taji kwa faida ya bao la ugenini ambalo liliwapa wenyeji faida kubwa sana wale USM Alger kwenye mechi ya mwisho, ambapo hapa nyumbani waliweza Yanga kupigwa bao 2-1, lakini ugenini Yanga wakashinda bao 1-0. Penalti ya Juma Shabani ambayo sasa hivi yuko Azam ndio ambayo iliibua ushindi kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini hilo halikuweza kufua dafu mbele ya USM Alger kwa sababu bao la ugenini ndilo ambalo lilikuwa likiwalinda. Unadhani Dar es Salaam Young Africans kwa hii hamasa ambayo viongozi wanawekea wachezaji wao ya kuwapa bonus ya fedha Kwa ajili ya kupambana kwenye michezo ya ndani pamoja na klabu bingwa Afrika au michezo ya CAF. Itaweza kuwasaidia pia kwa msimu huu kufika hatua ya mbali zaidi kwenye NBC Premier League, kuweza kuchukua taji tena, kuchezea taji lao, lakini pia kwenye michezo ya CAF kuweza kufika hatua ambazo wao wamejiwekea malengo na kuzivuka zaidi. Basi maoni yako ni ya msingi sana, usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 pia kupata habari zetu, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Sisi tunapewa udhamini mkubwa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni pamoja na kule Mkuranga Vikindu. Kigamboni wana mradi Geza Ulole. Leo hii kajipatia square mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Kiwanja ambacho kiko sehemu panafika kirahisi, miundombinu mizuri kabisa, huduma za kijamii zote zinapatikana. Lakini pia leo hii Kigamboni jipatie kiwanja pale Cheka kwa square mita moja shilingi 20,000 za Kitanzania. Lakini Kigamboni pia kuna mradi Mwasonga, kiwanja square mita moja JSM Real Estate wanakuuzia kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja pande za Vikindu Mkuranga, kuna viwanja pale square mita moja leo hii jipatie kutoka JSM Real Estate ni shilingi 5,000 za Kitanzania. Wahi leo, kila siku zinavyoenda ardhi inapanda thamani. Miliki kiwanja na JSM Real Estate. Wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja la JSM_real_estate. Lakini ukitaka kufika ofisini kwao, kama uko feri ya Kigamboni umeshavuka, unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Kesh. Mkono wa kushoto utaona bango kubwa limeandikwa JSM Real Estate. Hapo hapo ndipo ambapo ofisini kwao, nenda pale wakumilikisha kiwanja kwa bei nafuu kabisa. JSM Real Estate, miliki kiwanja. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.